Karibu sana mpenzi mtazamaji, unaangalia CHILUWA TV. Leo tuna discuss kuhusu kuendelea dirisha la usajili ili huku ya Simba na Yanga, tuone usajili unasemaje. Niko na mashabiki wa Simba hapa na Yanga. Unaitwa nani mwanangu?
Anaitwa Shabalala OG.
Unaonaje hii timu ya Simba sasa hivi mmemuuza mchezaji, mnasema ni mzee, lakini Yanga wamemchukua. Ili pengo nani wa kuliziba? Replacement yake ni yupi?
Kuna mwamba anashuka kutoka Ivory Coast, MVP wa Ivory Coast anaitwa Jean Charles, fundi wa mpira, anajua boli, miaka 22 tu, assist 9, magoli 12, ana mchango wa magoli 21 kwenye ligi yao. Chama ana mchango wa magoli 11, tofauti kubwa. Kwa hiyo yule jamaa anajua, alafu bado mtoto, Chama mzee.
Mshabiki wa Yanga, ngoja nipige story na wewe, nakuuliza hili swali limetoka kwa mshabiki mwenzako hapa. Jamaa anasema Yanga ni mzee na umri wake isipokuwa kiwango chake ni cha kawaida, inawezekana mkampoteza. Nyie mmemchukua Chama kwa kuwakomoa ya Simba au point yenu ni mmeangalia nini zaidi? Maana tulikuwa tunaona bado mna timu yenu iko vizuri. Lengo kubwa la kumchukua Chama ni lipi yani hasa?
Kwa majina naitwa Ramadhani Mohamed. Unapozungumzia kwa nini tu Yanga wamemsajili Chama, jibu ni kwamba kwa wao wanavyozungumzia kwamba umri umeenda, inawezekana wakawa na sababu ya msingi kwa upande wao, lakini tuangalie Chama akiwa uwanjani anafanya nini. Ukiangalia hata wao Chama msimu ulioisha kwao ilikopo Chama asipokuwepo, unaonekana kabisa Simba inalegalega, pengo la Chama linaonekana. Kwa kifupi, Chama amekuja pale Yanga ataongeza kitu, na Chama hajasajiliwa tu kwa bahati mbaya kwamba watu wamekurupuka. Ina maana viongozi na benchi la ufundi walikaa wakaona kwamba Chama ataenda atasaidia. Na kwa kifupi tu cha kuwaambia kwamba msimu unaokuja wakae tayari. Kama tuliwapiga 7 nje ndani, msimu unaokuja wanaweza akala hata 12 nje ndani. Hiki nachokiongea na maanisha hizi porojo tu, hata msimu ulioisha kwa hizo porojo waliongea hivyo hivyo, tumemsajili nani, tumemsajili nani, tumemsajili nani, mwisho wa siku wanakuja wanarukaruka, wanashika nafasi ya tatu. Kwa kifupi, wakae vizuri, wasajili vizuri, at least waje waipiganie nafasi yao ya tatu, wasije wakaipoteza wakashika nafasi ya nne.
Umesikia pointi za mpinzani wako, anakwambia ujiandae vizuri na hizi vitu alivyovizungumza, una nini la kusema?
Mimi tu nimwambia asubirie mziki. Kuna watu wameshuka vyuma, yaani mbele kuna Mkwala, fundi wa mpira, forward ya goli. Yule jamaa kukosi mara mbili, sio Fred yule Mkwala. Winga ya kushoto anasimama Aubin Kramo, fundi wa mpira. Yaani hapo, yani hadi wengine unaweka sabu. Huku kuna Elia Mpanzu, Joshua Mtale wamesubiri. Kuna mwamba mmoja anaitwa Jean Charles.
Lakini timu yenu inaonekana kwenye usajili huwa mnawatangaza wachezaji kwa mbwembwe, lakini mwisho wa siku mnaangukia pua kwenye ligi, mnafanya vibaya. Kama tunaona msimu ulioisha mmeshika nafasi ya tatu, ijapokuwa mlimpromote sana kwamba mko vizuri. Hili una nini la kusema? Yani kwa maana hata mashabiki sasa hivi mtaani hawaelewi, wanaona kama ni propaganda. Timu yenu inaonekana bado haijakaa vizuri kabisa, wenzenu upinzani huku mnaonekana wako vizuri.
Ni sahihi. Kwa miaka mitatu tumefeli kwenye usajili. Yaani tunasajili mchezaji sio kwa matakwa ya timu, kwa matakwa ya viongozi ambao hawajui maana ya usajili wa mtu sahihi. Lakini sasa hivi kamati iliyokaa ya usajili iliyoteuliwa na Dewji Mo mwenyewe bwana, tunamjua magoli, ndio kamleta Chama Bwali asi wakina nani wakina Miquissone. Yule jamaa ana jicho la kuangalia wachezaji, na ndio maana anavyofanya usajili kimya kimya, amekaa na scout yake. Ndio maana unasikia wachezaji wanaoletwa ni vyuma. Joshua Mtale unamjua kabisa huyu ni mtu gani. Elia Pazu unajua kabisa ni mtu gani. Ukija kumwangalia MVP wa ligi ya Kongo ya Ivory Coast anaitwa Jean Charles, unamjua kabisa ni mtu gani. Ukija kuangalia Debora Fernandez unajua kabisa huyu ni mchezaji, sio? Umenielewa? Bado ukija kuangalia huyu Valentin, fullback ya mpira, fullback ya boli, yaani yule jamaa anamwaga maji, anamwaga majalo, anatuliza mali kama Shabalala, yaani jamaa anajua. Ukija kuangalia Trippier, yule beki la Aseki, mwamba kweli kweli.
Mashabiki wenu wanahoji hiyo timu mliiweka, mliitangaza vizuri na bosi wenu Mo Dewji kasema kaweka bilioni 20, lakini matokeo ni sifuri, mpo nafasi ya tatu. Hili linatafsiri nini sasa? Wanaamini vipi?
Ndio maana nikasemaje, Mwanzo tulipigwa kwenye usajili, ndio maana wasikia wakina Baba Sali, sijui wakina Jobe, wote wanaondoka kwenye usajili. Hatukuwa na mtu makini wa kujua huyu mchezaji anatufaa au hatufai, lakini sasa hivi tumepata watu sahihi. Yaani mi sina wasiwasi, nina furaha, yaani Chama aondoke kwa sababu waliokuja ni vyuma kweli kweli. Yaani ukimsikia, yaani siku akikanyaga Bongo ta mechi yake ya kwanza kamshuhudie Jeani, fundi wa mpira Chazi.
Ni kweli Chama anaweza nafasi yake akaisotea benchi kwa sababu anasema ile timu imekamilika, iko full kabisa, alafu Chama yeye kaenda kule kwa upepo labda wa pressure au kwa sababu huku kuna misunderstanding kwenye timu yake.
Timu imekamilika. Unapozungumzia Yanga timu kukamilika.